Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Adam Ponela, ni mwenyekiti wa ibada za Sifa Langoni zinazofanyika kila Jumapili ya tatu ya mwezi hapa KKKT Mbezi Luis. Ibada hizi lengo kuu ni kusifu na kuabudu, na hualika watu tofauti tofauti kutoka maeneo mbalimbali. Sifa Langoni ni ibada. Hii ni ibada ya kusifu na kuabudu. Kila mtu lazima akija hapa akutane na Mungu. Kwa hiyo hili sio tamasha, hii ni ibada ya kusifu na kuabudu. Hii inafanyika kila mwezi, kila Jumapili ya tatu ya mwezi. Mimi kwanza ninawakaribisha wakaribia katika hizi ibada, kwa sababu watu wanafunguliwa katika ibada hizi, watu wanakutana na Mungu, watu wana haja zao zinakidhiwa hapa. Yaani huu ni mtoko wa vijana, hata wazee pia. Ukija hapa utapata amani ya moyo, utapata chakula cha moyo, utapata chakula cha moyo na cha mwili pia. Kwa hiyo kosa nawaambia next time wasijaribu kukosa. Kwa mtu anayetokea Mbezi, kanisa letu liko upande wa kulia, kibanda cha mkaa. Na kwa mtu anayetokea Ubungo, kanisa letu lipo kushoto, kibanda cha mkaa. Kwa hiyo unaingilia bochi pale pana U-turn. Pia sisi ibada zetu zinaenda live. Zinaenda live ukiingia YouTube Godlisten Nkya, ukiingia TV yetu Godlisten Nkya, basi utapata matangazo ya live. Na pia tunawakaribisha wanaotaka kujiunga katika ushirika wetu, karibuni sana. Mbezi Luis, Mlima wa Matumaini, utakutana na haja ya moyo wako. Karibuni sana.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Sara Nkya, ni kijana msharika wa Mbezi Luis, pia ni mwanakamati katika ibada hii ya Sifa Langoni. Kipekee namshukuru Mungu kwa ajili ya ibada hii kwa sababu imefanyika baraka sana kwetu. Tunamtukuza Mungu kwa ajili ya mchungaji wetu aliyepewa maono haya. Ni ibada ambayo inatufanya tupokee baraka zetu na tunatumia muda mwingi kumsifu Mungu, kukaa katika uwepo, kuabudu katika roho na kweli. Kwa hiyo ni ibada njema sana. Kwa hiyo nawakaribisha vijana wengine, sharika mbalimbali, mitaa ya jirani, muweze kukaribia kwenye ibada hii. Kila mwezi tunafanya kwa mwezi mara moja. Kwa hiyo tunawakaribisha sana. Nilichojifunza kwenye ibada hii ni ibada ambayo inatufanya tukae katika uwepo wa Mungu. Kwa hiyo ni ibada ambayo ni njema kwa kweli. Kwa hiyo nimejifunza kitu kikubwa sana. Pia vijana tunakuwa na upendo, inatoka karibu, tunafurahi, tuna vibe. Kwa hiyo ni jambo jema sana. Kwa watu ambao wanakosa, kwa kweli wanapoteza kitu kikubwa sana na kitu cha thamani. Kwa sababu ni mtoko wa pekee. Kuliko kwenda bichi, kwenda sehemu za starehe za kidunia, ni bora tukae katika uwepo wa Mungu. Wanasema heri siku moja katika uwepo wa Mungu kuliko siku elfu mbali na uwepo wa Bwana. Kwa hiyo nawakaribisha sana, wasitamani kukosa.
Naitwa Dennis Fred Mposendawa, ni msharika wa usharika huu wa Mbezi Luis, Mlima wa Matumaini. Sifa Langoni ni ibada maalumu ya kusifu na kuabudu. Safari hii ni Sifa Langoni season ya 5. Tunamshukuru Mungu kwamba imekuwa ya baraka sana katika usharika huu na kwa watu nje ya usharika ambao wanahudhuria hapa. Kiukweli ni ibada ambayo tunajifunza kwa pamoja namna ya kumtukuza na kumwimbia Bwana kwa uzuri, kumwimbia Bwana kwa utakatifu, kumwimbia Bwana katika mahali pake penye sifa. Tunajifunza namna ya kukaa pamoja kama wapendwa katika Bwana na kumtukuza Mungu pamoja. Katika Sifa Langoni pia tunajifunza namna ya kukutanika na watu mbalimbali wanaomtumikia Mungu na kumsifu Mungu pamoja na kujifunza mambo mengi yanayohusu Mungu na namna ya kumwimbia Mungu kwa uzuri.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Dr. Roslyn Muhingo, ni mshirika wa Mbezi Luis, lakini pia ni mzee wa kanisa na mwenyekiti wa kamati ya uinjilisti. Ninapenda kuchukua nafasi hii kuwakaribisha kwanza washirika wa sharika mbalimbali za KKKT, lakini pia Wakristo wote wa Tanzania na mahali popote wanapotuona na kutusikia katika ibada hii ya kipekee ya kusifu na kumwabudu Mungu wetu. Tumekuwa na ibada hizi tangu mwezi wa pili hapa Mbezi Luis, na mwezi huu wa 8 tarehe 21 tumekuwa na ibada yetu ya tano, na tumemwona Mungu akituhudumia katika nyakati tofauti tofauti Na katika sifa tumemwona Mungu pia akituponya, ameganga mioyo yetu, ameondoa kabisa machungu katika mioyo yetu. Kwa hiyo ninapenda kuchukua nafasi hii kuwashauri ama kuwaalika watu wote kwamba wasikose katika ibada hii. Tumeona ina faida kubwa sana, na hasa kama unapenda kweli kumwamini Mungu na kumsifu na kumwabudu katika roho na kweli, basi wafike katika Sifa Langoni, kwa sababu tumeona hata Paulo na Sila katika gereza waliweza kusifu na kuabudu na milango ya gereza ilifunguka. Kwa hiyo hata sisi tuko kwenye magereza mbalimbali katika maisha ya kila siku, tukiweza kumsifu Mungu mara moja tu kwa mwezi kama tunavyofanya hapa Mbezi Luis, Sifa Langoni, tunapoenda kumsifu Mungu basi magereza yetu yatafunguka kabisa, na tumemuona Mungu akifanya makubwa sana katika hizi ibada.